Leo naenda kuelekeza namna ya kutengeneza pasi. Pasi kama haiwaki au kama moto wake haupungui, naenda kuelekeza namna ya kutengeneza. Kwa mafundi nadhani wanafahamu kwamba pasi ukitumia kwenye mita pasi ukigusisha hapa lazima inakuwa inapiga kelele. Ukiwa kwenye upande wa continuity, alafu ukigusisha kama hivi waga inapiga kelele. Sasa hii haipigi kelele hata ukiwasha. Kwa mfano hapa ukizima itakiwa isipige kelele. Hata ukiwasha unakuta na hata hapa nimewasha tayari, lakini bado haipigi kelele. Kwa hiyo naenda kuifungua basi. Shimo nati ya kwanza ipo huku, kuifungulia nati ya kwanza ipo huku. Kwa hiyo naenda naifungua hapo, nafungua hapo. Kwa hiyo stage ya kwanza unakuwa umeshafungua pasi yako, nati ya kwanza unakuwa umeshaifungua. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya hapa, unaangalia hapa. Hizi ni sehemu za waya wako ambazo zimechomeka hapa na hapa, zimechomekwa hapa na hapa. Kwa hiyo unachoweza kukifanya pia ni kwenda kupima hizi sehemu sasa. Wakati pasi yako umeshaiwasha ipo on, unaenda unagusisha hizi sehemu mbili kwenye mita yako, unagusisha. Kwa mfano hapo unaona tukigusisha hapa inapiga kelele, inapiga kelele na kule kwenye mita inatucholea 51 au 50 na hiyo, kuanzia 50 tuseme 51 52 inatuandikia hivyo. Kwa hiyo unakuja kugundua kama hapa kwenda mbele ni kuzima. Kwa hiyo shida iko kuanzia hapa kwenda nyuma, na kuanzia hapa kwenda nyuma, na maana ni nini? Tatizo moja kwa moja ni nini? Ni waya. Na maana hapo waya wako ndo mbovu, ndo unaosumbua. Kwa stage inayofuatia ni kwenda kupima waya. Kwenda kupima waya. Huu ndio waya wako. Kama hii nishaelekeza namna ya kupima waya kwamba unagusisha sehemu moja, alafu moja unaenda kugusisha upande wa waya wako upande mwingine. Kwa hiyo hivi nenda kugusisha upande mmoja, hii huku inapiga kelele. Hii hapa huku inapiga kelele, au nagusisha huku upande huku haipigi kelele. Ili iwe rahisi ni chomoe waya, ili ni rahisi kunielewa. Ni chomoe waya hii. Nifungue kwa. Okay, waya wangu mimi nishaufungua kabisa hapa. Kwa hiyo hapa naenda kupima waya.
Na kama vile nimesema, nimeshaelekeza kipindi kile kwamba namna rahisi ya kupima waya ni kwamba unakuja unagusisha hizi sehemu mbili. Hii sehemu ya kwanza unagusa upande mmoja kwa kutumia mita yako kama unavyoona, na inakaa upande wa continuity. Continuity nishaelekeza. Kwa hiyo unaenda unagusa upande mmoja, ukiona haipigi kelele unagusa upande wa pili, haipigi kelele hapo, ina maana moja kwa moja waya wako ni mbovu. Nikigusa na huku upande huu mwingine haipigi kelele, upande mmoja anapiga kelele. Kwa hiyo hii ambayo ipiga kelele inamaanisha ndo upande ambao mzima, ina maana waya wenye rangi ya blue ndo upo salama. Huu wenye rangi ya nyekundu hii ina maana inawezekana imekatika ndani kwa ndani. Kwa hiyo unachofanya hapo ni kubadilisha waya wako, unatafuta waya mwingine unaubadilisha. Pia hiyo sababu ya kwanza. Nimesema kuigusisha hizi, kuna terminal hapa mbili, kuna hii na hii. Hizi ndio terminal ambazo zinakuja waya wa umeme unakaa humu. Ukishakaa humu, ukishakaa humu, ukija kupima kwenye mita waya wako, ina maana itapiga kelele kwamba ipiga kelele, ina maana hii pasi yako ipo sawa. Na ikipiga kelele pia lazima ipige kelele ioneshe namba kuanzia hata kuanzia 40, hata kuanzia 40 kwenda mbele. Mfano hapa. Okay. Mfano hapa mimi nagusa hizi terminal mbili huku na huku. Wakati huku nimeshaiwasha, nadhani kuwasha unaelewa namaanisha nini, na maana unazungusha ile nanili. Nikigusisha upande wa huku hivi na upande wa huku, umeona inapiga kelele kule, afu inanionyesha kama ni 50. Na ikipiga kelele afu ikawa ionyeshe hata 50, inaonyesha bai ni 0 0 mwanzo mwisho, ina maana hiyo ni short sifuri, itakiwa ionyeshe 0 0. Angalau ionyeshe kuanzia hata ikiwa 20 huko sio mbaya, 20 mpaka 50 huko katikati hapo ikicheza inakuwa sio mbaya. Ila ukiona ipo chini ya 20, ipo kwenye sijui napima 0 0 alafu 9. Okay. Kwa hapa nataka ni hii pasi tatizo yake ni waya, ila nataka niwaoneshe mpaka ndani zaidi kwamba ikiharibika vitu gani inakuwa inafanya kitu fulani. Okay. Sijui inafuatia hapa ni kufungua nati zingine, nati za pili hizi hapa. Hizi nati za tatu hizi naenda kufungua saizi. Hizi. Hapo. Nati za hizi nati za tatu za tatu nishazifungua. Naenda kufungua nati za nne. Nati za nne zinakuwa kwenye hichi kidude hichi. Hichi zinakuwa chini yake. Kwa hiyo unafanya wewe unaingiza hichi na kibinjwa hichi kinafunguka. Kama mimi ninavyoenda kufanya hapa. Pole pole na kifu. Na kinane unakibinjua pole pole. Unakibinjua na kitatoka. Kama hivyo unakuwa umeshakibinjua. Unatoa vesha fungua hapo, maana kuna nati hapo. Unaenda unazifungua nazo hizi nati. Ziko mbili. Unafungua. Okay. Ukishazifungua hizi nati za nne, nati za nne hizi naenda kufungua. Nikishazifungua tena kuna kubinjua tena, unabinjua hichi recover ili unaingiza huko pembeni, unabinjua hiyo.
Nadhani umeona stage ya pili hiyo, namna ya kuifungua. Stage ya tatu ni kwenda kufungua nati za tano. Sasa nati za tano ziko mbili tena, na nati hii na hii, unaenda kufungua kama hivyo. Nimefungua mimi hapo. Okay, kisha ifungua hapo, unaenda kuitoa hichi cha juu, hichi kinatoka tu. Okay, unaweka pembeni. Kwa hiyo kinabaki hichi. Kwa hiyo kishabaki hichi tena, hichi tena ndo unakifungua tena cha juu, unainua tu hivi. Sawa? Kinakuwa kimeshatoka. Kwa hiyo ndani pasi ndio iko hivi. Iko hivi pasi. Sasa hapa ndo unaenda kuangalia pasi yako ina shida sehemu gani. Sehemu ambazo umeme unaingilia ni kuna terminal mbili hapa, kuna hizi mbili hizi. Ndio zile waya za umeme zile zinaingilia hapa. Hapa zikishaingilia hapa ndipo zinaenda kutembea. Kwa hiyo zikishaingia hapa kuna sehemu ina fuse. Hapa nitakuonesha fuse hapa kama itaonekana vizuri. Hii umeme unaingilia hapa, unaenda unapita hapa, unakuja hapa. Hapa pana fuse hapa. Hapa. Kwa hiyo ukiona pasi yako haiwaki na waya wako ni mzima, unakuja kuangalia hapa. Hii ni fuse. Kwa hiyo ukija ukipima hapa, kwa mfano unakuja kupima kwenye mita, kwenye mita hapa. Kwa hiyo ndio hivyo. Ikishaingia hapa inaingia kwenye fuse. Ikishaingia kwenye fuse hapa, kwa hiyo unakuja kufanya na kupima tena kwenye mita yako. Kwenye mita. Hii mita fuse, kama tufahamu fuse ni waya tu. Kwa hiyo ukipima hapa lazima ipige kelele. Yeah. Inapima kelele. Hii ikipiga kelele na maana ni fuse yako imeunga vizuri kabisa, ni fuse nzima. Kwa hiyo ikishapita, ikitoka hapa umeme ukitoka hapa unaingia kwenye fuse, unaingia hapa. Ukishafika hapa ndo unaenda unazunguka sasa kwenye pasi yako. Inaenda inazunguka. Sasa ikishazunguka inaingia humu ndani humu kwenye ile dude ile. Kuna kama limfereji hivi limepita hapa hivi. Inakuja huku. Ili ndilo ambalo linapata moto. Humu ndani kuna viwaya vingi vimezunguka zunguka hivi. Yaani vingi vimezunguka kote mpaka huku. Kwa hiyo umeme ukiingilia huku na ukiingilia huku, kwa sababu ni tuwaya tumejizungusha hivi. Kwa hiyo tunaenda tuwaya, umeme unaingia huku na huku. Kwa hiyo tuwaya tunaenda tunapata moto, tunaungua. Kwa hiyo tukishaungua, tukiwa tumetoa moto sana, ndio pasi yako inakuwa ndio jinsi na pasi inaenda kufanya kazi. Ni kwamba ni short, yani ile inakuwa ni short. Yaani waya wameuzungusha ni mwingi kiasi kwamba wamezungusha kiasi kwamba inakuwa inatembea mwendo wa kama vile ina umeme unakuwa unapoteza nguvu. Kwa hiyo kisha kwa hivyo alafu wameenda wameunganisha. Kwa hiyo ndio maana ile ikiwa umeme umeunganisha vile vidude vile, kwa sababu inakuwa ni short, vinapata moto. Kwa hiyo vikipata moto ndio pasi yako sasa ndio inakuwa ya moto yote. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo shida ya pili ambayo kama pasi yako haiwaki ni shida yake ya pili inakuwa ni fuse. Hii hapa fuse. Hii. Kwa hiyo hii ikiwa imeungua pasi yako inakuwa haiwezi kawaka. Huku upande mwingine huu ni huu ambapo umeme wako tena unaingia. Hii upande mwingine ukiangalia unaenda mpaka hapa. Sasa hapa pana mambo yake na penye. Hapa ndipo penye tunazungusha lidude lile, tunazungusha ili kuwasha na kuzima. Kwa hiyo tuseme hii inakuwa kama vile ni switch. Hii dude inakuwa kama ni switch. Kwa hiyo unazungusha huku, ukizungusha upande wa huku inaenda inazima, ukizungusha upande wa hivi inaenda inawaka. Kwa hiyo ina act kama switch. Kwa hiyo na hii hapa na mambo yake nayo, hii ikiharibika unakuta pasi inapata tu moto muda wote. Yaani yenyewe ukiweka tu kwenye umeme, hata ukizima haizimi, inaendelea Kupata moto tu. Au hii ikiharibika inaweza pasi yako ikawa umeme inapeleka kila kitu, lakini ina nili haiwaki. Yaani inawaka lakini pasi yako haipati moto kabisa. Yaani haipati moto. Kwa hiyo ni inaweza kuwa imekufa. Unakuta pasi haipati moto kabisa. Kwa hiyo ikifa hii ndo ina mambo mawili kwamba pasi yako inaweza kuwa inapata moto muda wote au pasi yako inakuwa haipati moto kabisa. Kwa hiyo mimi niishie hapo leo. Jina langu ni Ken Ali, usisahau kusubscribe ili kuweza kupata vitu kama hivi hapa. Asante.